Kwanza sababu kubwa ambayo tumepoteza mchezo ni mistake ambayo walifanya defensive. Mimi nafikiria ni kwamba kwa ujumla tumeweza kupoteza hii mechi kwa mistake hiyo. Sote tumeona kwamba mipira ambayo ya kumalizia ni mastriker wanapata nafasi ya kuweza kufunga mpira ambao wa kupiga tu golini. Goalkeeper tayari ameshaondoka kwenye positions, tunakosa nafasi kama hizo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatusikitisha sana kwa upande wa mastriker wetu, ni kwamba always sisi tunapokwenda katika viwanja vya mazoezi tuna train wanatupa moyo kwamba tunahakikisha kwamba hawa sasa hivi tayari wameshawiva, lakini tunapokuja hapa tunakuta vitu tofauti. Kwa matumaini ya top 4 siwezi kusema kwamba tumepoteza au tumepata, kwa sababu bado ligi inaendelea. Wacha tuangalie ligi mpaka imemaliza ukomo wake, basi tunaweza kujua kwamba sisi tumeweza kupata top 4 au tumeweza kukosa.
Nini matumaini katika michezo iliyobakia?
Matumaini yetu ni kuhakikisha kwamba timu yetu tu ya Uhamiaji FC inapata nafasi nzuri na kuhakikisha kwamba mechi hizo zilizobakia tunaweza kushinda zote.
Kwanza namshukuru Mungu, alhamdulillah, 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 namshukuru sana kwa sababu mechi sasa ni ngumu sana hizo. Ukipata pointi tatu kama hizi lazima mshukuru Mungu sana. Na kupongeza vijana wangu wamefuata maelekezo, ndio siri ya mafanikio ya ushindi.
Kwa mchezo kwa ujumla ulikuwa
Mchezo mzuri, nashukuru sana, tumekutana na watu ambao wanacheza mpira vile vile. Ndio maana sisi tukawa tunacheza mpira. Kuna timu zinakuja kivita maana yake, lakini ukikutana na timu ambazo zinacheza mpira na utacheza mpira, kila mtu alikuwa anaonyesha uwezo wake ambao alikuwa nao.
Kushinda leo unapata swali gani kuelekea mchezo?
Wewe mwenyewe unajua, nafikiri lengo la timu zote 16 ni kutafuta nafasi ya kwanza katika timu 16. Sasa na sisi lengo letu ni hilo hilo, kutafuta nafasi ya kwanza katika ligi ya Zanzibar.
Unaambia nini mafans wa Mafunzo?
Na kwanza namshukuru kamishna wetu anavyotusupport kwa kila hali. Nawashukuru wadau wote, nawashukuru viongozi wote. Naomba sana waendelee kutusupport. Kubwa zaidi, hii timu ni yao. Ni yao, hii timu ni yao. Sasa wasitutupie, sio wakatuona kama ndio sisi pekee yetu, hamna. Kushirikiana wao, nafikiri tukishirikiana vizuri Mungu ataleta baraka, ndio matokeo kama haya kushinda.